Hi everybody, I hope you're having an amazing weekend. Manze, the Nairobi weather is weathering. Mi nilijivaa for summer. Nimekuja sasa leo tuko hapa Uhuru Park, ni kama mvua, ni kama baridi, lakini tunajikaza. The show has to go on. Ni mimi wenyu Jackie Nyaminde. Today I am meeting an amazing lady. A lady I have admired, I have watched. Zile vitu watu uniambia, oh, nimekuwa nikikuwatch kutoka nilikuwa mdogo. Now it's me saying this about her. I have watched her since I was a child. She's such an inspiration, even in my character in Papa Shirandula. A lot of people sort of compared us, the couple, that couple and mine with the late Charles Bukeko. So today I am meeting none other than Aisha Kavere, Mama Kayai. I'm meeting her here. I'm very excited. She's an amazing lady. She's a good friend. She's an inspiration. She's a mentor. And it couldn't get better than this. Guys, welcome to the Netwalking TV. At least sasa niambieni, Jackie, intro yako imeimprove. Si kama kitambo, oh, cut, tuanze tena. Surely, Calvo. Mam, mambo vipi?
Haya, ya. Ah, niko poa na wewe?
Ukoaje? Nimekutoka kwa mvua na baridi, pole.
Unatafuta nini huku?
Mi nakwambia natafuta vitu mingi. Hii hela inatafutwa kila mahali.
Eh.
Uko aje?
Mi niko poa.
I'm sure ukikuja mahali kama hapa inakukumbusha events nyingi, eh?
Inanikumbusha sana sana sana, inanikumbusha wakati ule kulikuwa na mkutano hapa ya Rais Moi, vitu nyingi sana sana sana.
Eh, Aki. Do you know, jana tulikuwa tunakutazama. Jana niliwekea watoto nini Vitimbi. Nikamwambia sasa hapa ndio mahali tulipata inspiration ya acting. Mpaka wakati mnagombana na Mzee Ojwang, mtoto wangu ananiambia, mama, huyu si bibi na bwana.
Mzee Ojwang, eh.
Naambia si bibi na bwana.
Hivyo ndio watu walikuwa wanafikiria. Kwa hivyo hata huo mtoto akifikiria hivyo yuko tu right.
Sana. Yuko tu sawa
Manake watu wengi sana wa Kenya walikuwa wakifikiri Mzee Ojwang ni bwanangu.
kabisa.
Baadaye baadaye ndio walikuja kujua si bwanangu.
Si bwana yako. Aki, lakini mlikuwa na, you had such a strong connection na chemistry na marehemu mzee jamani.
Kabisa. Sasa wajua mimi nikikumbuka hizo uhai, pia nakumbuka uhai wako na mzee anaitwa nani ule wako?
Charles Bukeko, papa.
Charles, jamani.
Aki.
Huo mlikuwa mnaenda na imekuwaje ukanitafuta wewe? Na tukakutana, wewe wako alikufa na mimi wangu alikufa.
Imagine nimekuwa nikikufikiri. Imagine ndio sisi wajane hapa. Tutafungua chama cha wajane.
Itabidi. Otherwise uko sawa.
Mi niko poa, familia wako sawa, sijui wewe.
Mimi pia mi si jambo, familia yangu iko sawa, wajukuu wangu wako sawa.
Sawa. Una wajukuu wangapi?
Niko na wajukuu karibu 6.
Serious? Na watoto wangapi?
Watoto wangu ni 4, walikuwa 5 but mmoja akafariki.
Aha.
Sasa nimebakia na vijana kwanza watupu.
Kwa hivyo wewe ni mama boys.
Mimi ni mama boys.
Wajukuu sasa pale ndo unapata wasichana wasichana.
Sasa nimepata wasichana karibu watatu.
Ah, Mungu ni mwema. Hiyo ni poa.
Kabisa kabisa. Inafaa mtu kushukuru. Kufika hapo si mchezo.
Kweli. Hebu niambie, yani sijui hata nianzie wapi. Mi ningependa kujua ulizaliwa wapi, ukaenda shule wapi? Yani nataka unikumbushe, unipeleke kule zamani.
Hey, Jackie, wacha nikwambie.
Niambie.
Utashangaa. Unajua mimi watu wengi wanafikiria mimi natoka Coast. Mi sitoki Coast. Mi in fact kwanza nimezaliwa hapa Majengo. Unajua Majengo Pumwani?
Najua Majengo kabisa.
Hapo ndio nimezaliwa na nikalelewa na nikasomea hiyo area na nikaanza maneno acting nikiwa Majengo. Hapo hapo Pumwani Majengo ndio nilianzia.
Na sasa hebu niulize, ukianza acting wakati huo, unajua si kama saa hii. Saa hii hata mtoto wako akikwambia nataka kufanya acting, kwa sababu saa hii imekubaliwa sana. Wakati huo ilikuwa inabidi unahepa home ndio uende kuact, ama mko mnafanyaje sasa?
We, unajua sasa mimi pale tulikuwa tunaishi hapo Majengo kwetu sasa kwa mamangu na babangu. Kulikuwa kuna drama, kuna watu fulani walikuwa wanafanya hii mambo za drama na mambo za kucheza ngoma za utamaduni.
Drama, ehe. Ehe.
I wish ungekuwa kwa nyumba yangu ningekuonyesha hizo ngoma wakati ule nilikuwa nacheza ngoma za utamaduni. Sasa tukiwa wasichana wasichana tulikuwa tunapenda sana kwenda kuchungulia vile wana dance, vile wana act, kitu kama hiyo.
Okay.
Sasa tukazoea kabisa.
Sasa tukaanza kuambia sina si pia mtu nini, mtu wache tu act na tumwache tu dance.
Mtuingize hapa.
Tukaanza na dance.
Ehe. Wewe ulikuwa dancer wewe?
Imagine Ehe, Jackie. Ndakwambia nini wewe? Mimi nilikuwa dancer.
Ala.
Tumecheza dance wakatufundisha na tukashika kabisa. Tulikuwa mimi na mama moja anaitwa Maliwaza.
Najua Maliwaza, namkumbuka.
Maliwaza tulikuwa tukiishi naye Majengo. Na huyu judge vioja mahakamani Lucy Wangoi, Lucy.
Lucy. Lucy alikuwa dancer kabisa.
Ehe, si umwambie kuonyeshe. Siku nyingine ukikutana naye mwambie kuonyeshe picha za dance. Jackie utashangaa.
Ala.
Sasa tukaanza kucheza cheza dansi. Hao nao walikuwa na ma contract. Kwa mahall wanatengeneza show, watu wanalipa, wanaingia, wanaona dance na comedy.
Wanaingia. Okay.
Sasa tukaanza na hiyo dance, tukafanya kidogo kidogo, wakatuambia nyinyi pia tunataka kuwajaribu mambo za kuact. Sasa bahati nzuri KBC wakati huo ilikuwa inaitwa VOK.
VOK.
Wakapatia na kipindi ilikuwa inaitwa Mzee Zuberi. Sasa katika hiyo Mzee Zuberi na sisi tukawekwa. Tukaanza kucheza cheza pati za wakisichana nini nini.
So that was your first show.
Ya kwanza kabisa ni Mzee Zuberi.
Okay.
Yeah. Ndio tukaendelea tukakutana na kina Mzee Pembe huko, kina Mama Njeri, kina Mama Tofi, wote ni marehemu.
Ndio.
Kina Mama Tofi, naye Mama Tofi alikuwa ni mzuri, manake alikuwa anatuita anakuja anatuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, mtafaulu.
Ah, kweli.
Na uzuri kwa tunafuata mawaidha. Na kufuata mawaidha imetusaidia sana.
Yes. Okay.
Kutokana na wale wa zamani walituonyesha njia na tukaifuata.
Mkafuata.
Yeah.
So mkianza ukaanza na Mzee Zuberi.
Tukaanza na Mzee Zuberi.
Hiyo ni miaka gani hiyo?
Ni kama 70, 76 hapo ama ya hiyo time.
Okay. Okay.
Yeah.
Ala, so hiyo TV ilikuwa black and white.
Ilikuwa black and white, na babangu kwanza alikuwa anataka kusikia stories za hizo kuact ama kucheza ngoma. Afadhali mama alikuwa ni afadhali, lakini babangu alikuwa ni mkali. Jackie alikuwa anakuja mpaka kupiga hao watu wanatufundisha, alikuwa anakuja kupigana na wao. Lakini sasa Mungu ni mwema. Kule tulipata program ya VOK, tukaenda tuka act, tukalipwa.
Yeah.
Ngamletea ngaambia hii ndio nimelipwa na ni 20 bob.
Ah, basi At that time.
20 bob. Si hata ni pesa mingi. He, mzee akaona ala, kumbe kuna pesa.
Kumbe hapa kuna manufaa hapa.
Akaniambia sasa kwenda. Sasa kwenda. Ndio mimi nikaendelea kutoka hapo.
Okay.
Yeah.
So what was your next program after hiyo Mzee Zuberi? Ni gani ile yenye sasa ilikuangazia mpaka watu sasa wakaja wakakujua?
Okay, after Mzee Zuberi pia nilianza kuitwa nao kina Mzee Pembe.
Aha.
Walikuwa wakifanya kipindi chao wanatuita ita mara moja moja. Kulikuwa kuna vipindi ni nyingi zingine hata nimezisahau. Tulikuwa tunaitwa itwa tu kidogo kidogo, ndio baadaye baadaye ikawa inakuja Vioja Mahakamani. Vioja Mahakamani ilivyokuja, si ilikuwa kuna mama moja alikuwa akiitwa Anne Wanjogo. Ndio alikuwa judge.
Yes. Ehe.
Sasa Anne ikawa naenda zake ng'ambo.
Aha.
Sasa ikawa ili pale hakuna mtu wa kufanya hiyo kitu.
Yes.
Sasa Lucy akachukuliwa akajaribiwa, akaonekana anaweza.
Akachukua.
Do you know Vitimbi ikianza mimi sikuanza kwa bibi ya Mzee Ojwang. Nilikuwa tu kama nakuja nafanya fanya kazi hapo natoka, saa zingine nakuja kama customer, vitu kama hizo.
Oh. Oh. Ah, ulikuwa unafanya hizi kama hizi extras extras hii.
Hizi extra tu za kawaida. But sasa Lucy alivyoitwa kule Vioja na mimi nikaitwa Vitimbi, nikaambiwa kuja ujaribu kwa bibi ya Mzee Ojwang.
Mzee Ojwang.
Nikajaribu, huyo director akaona naweza. Sasa ndio mimi nikaanzia kwa Vitimbi hapo.
Ah. Oh.
Yeah.
Na Vitimbi mlifanya miaka mingi.
Mingi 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 sana, na mpaka dakika hii bado nafanya, na mimi namshukuru Mungu.
Kwa sababu nimekutana na Ole Matope akaniambia mlikuwa rehearsal Karangi.
Yeah.
So what are you rehearsing for sahi?
Tunariasi maneno ya mafuta.
Ah.
Vile mafuta ya watu wanalalamika imepanda nini.
Aha, so mnafanya a skit around that.
Tunafanya skit around, yani unajua yetu ni hoteli. Sasa hawa wafanyikazi wameongeza kila kitu bila ya mimi kujua.
Aha.
Sasa mwisho wa kipindi najua waliongeza, ni walete shida.
Waliongeza bei.
Niwaambie mjue hata kama nyinyi mmeongeza na hamkuniambia mimi mwenye hoteli, uone hata mimi serikali inaweza nichukulia hatua.
Ni ukweli.
Tungekaa chini tuongee, tujue ni wapi tutaongeza, ni wapi tutapunguza.
Tutapunguza.
Mbona nyinyi hivyo? Hiyo ndio tulikuwa tuna rehearse.
Ah. Na ilifikaje mpaka Rais Moi hayati akawa Amewapenda hivyo sana mpaka the first time ulienda mkaperform mbele ya Mzee Moi ilikuwa ni wakati gani na ilikuwa ni wapi? Can you remember?
We, siwezi.
Miaka mingi.
Hiyo ni miaka mingi hata siwezi kumbuka
But ilikuwa, it must have been very exciting ya kwamba rais
sana, kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza sisi kuingia State House. Hatujawahi ingia State House, ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Tukaingia na tukakutana na huo mzee, na si kama ati vile ukienda kumwona rais inakuwa na maneno nyingi. Imagine si tulikuja tu kuchukuliwa pale KBC tukapelekwa State House na mzee mmoja alikuwa anaitwa Linjiru. Linjiru ndio alitupeleka kumuona Moi.
Linjiru. Yes.
Tukakaa na mzee chini, tukapiga piga story, tukamfanyia comedy, na mzee alikuwa anampenda mzee Ojwang.
Aki.
Marehemu mzee Moi alikuwa anapenda marehemu mzee Ojwang. Yeye tu akikasirika kule State House, Linjiru kuja nakuja KBC.
Mbio mbio na wachukua.
Vitimbi wako wapi? Twendeni, tunaenda. Akimwona tu mzee Ojwang akifanya haraka. Hiyo haraka tu ndio ilikuwa sahara yake, na ile kukimbia kuja kunirukia na mimi hivyo ulikuwa unaona vitu kaa hizo zilikuwa zinamfurahisha.
Yes, nilikuwa naona. Na mfuko ilikuwa inafunguka vizuri.
Ilikuwa inafunga vizuri. Ule alikuwa anatupenda Jackie sana sana sana.
Lakini Mama Kayai, mko mnaishi vizuri. Mko mnaishi vizuri.
Tunashukuru mpaka sasa bado tunaishi vizuri ya hiyo manake huyu mzee before afariki alituchukua watu kadhaa, artists kadhaa, akatuingiza katika Department of Culture.
Kweli, na ni kwa sababu ya hiyo ndio mpaka Yes.
Wale tuliandikwa kazi wakaandikwa, na wale walichukuliwa kwa contract wakachukuliwa kwa contract.
Yes.
Na hata sasa tunaongea naye, tunapigania tujaribu kuona kama kuna artists kidogo watachukuliwa wapi huko kwa culture, juu wengi wetu wamefanya nini, wamefariki.
Yeah. Ye, kweli.
Sasa hiyo nafasi kuachwa hivyo itakuwa si vizuri, na unaona miaka ndio inaenda.
Si nzuri. Kweli. Na sasa hiyo kuchukuliwa kwa hiyo sasa, wakati ilikuwa mnachukuliwa hiyo Department of Culture, was it that kila mwezi sasa, kwa sababu mko hapo, kuna labda kitu?
Kila mwezi tulikuwa tunalipwa mshahara. Yeye alisema hataki tusumbuliwe, sema tukae pale kama ni serikali wako na sherehe yoyote, tunaenda tuna act kwa sherehe ya serikali.
Aha.
Kama hizi za Moi mara nyingi sasa ulikuwa ukiona tukienda kwa act hizo, tumemwaktia Moi karibu Kenya nzima, Mombasa, wapi wapi.
Kweli.
Sasa yeye alichukulia hiyo ndio kazi yetu.
Mkitembea na yeye.
Kwanza tulikuwa tumekataa sababu tulikuwa tunaogopa tutafungiwa kwa ofisi mahali pamoja. Akasema hapana, yenyu ni freeland, munaenda pale munataka, saa zile gava inawataka ndio munaenda pale, mnawaaktia mnaondoka.
Okay.
But alitusaidia sana.
Tukae hapa. Tukae hapa tupumzike. Miaka yetu pia si ya kutembea sana.
Wewe miaka yako si ya kutembea, imagine mimi naweza.
Ah, no, me I can't.
Waacha kujipenda na wewe, kwenda huko.
Mi ni baby girl.
Mimi mwenyewe naweza kutembea kutoka hapa mpaka huko.
Ya nyinyi wazazi wetu muliteseka huko kitambo.
Wewe unasema
Sisi muliteseka ndo tusiteseke. I mean,
sasa ndio unajipatia raha. Haya, jipatie raha, niambie. Mimi singekaa, mimi tungeongea tu mpaka dakika ya mwisho.
Tufike mpaka huko chini. So wakati sasa ulianza kukuwa na familia ama ukikutana na mzee wako, mlikupatana kama pale bado we una act ama ilikuwaje ndo mpatano uanze kukuwa na familia?
Mzee wangu gani sasa? Mzee ni wa kuact ama ule wa ukweli?
Wachana na wakuact huyu sasa, ukianza sasa ndio sasa umeanza kuangalia sasa unaanza kujenga familia.
Mimi nilianza kujenga familia, nilianza kujenga familia nikiwa na act.
Aha.
Nikiwa na act, alinipata tu katika maneno za acting.
Hakuwahi kukuambia sasa hii kitu ya kuact sasa wewe weka kando?
Uzuri yeye pia ni mtu wa media. Sasa alikuwa na understand hizi vitu.
Okay.
Kama hakuwa mtu wa media ndio angeniletea shida.
Ingekuwa ngumu sana. Na watoto, kuna wale watoto unaangalianga watoto wako wote ambao waliwahi kujaribu kuingia pale kwa acting ama?
Mimi watoto wangu kusema ile ya kweli hakuna, but kuna wajukuu wangu wawili. Kuna mmoja anapenda dance sana na kuna mwingine anapenda hii mambo ya kuact. Hata shuleni kwao yeye huact.
So mara nyingi inakwanga wasanii sana sana, sasa ile usanii ikianza ku slow down ama imeanza kutulia sasa, kama we miaka ile ulikuwa umebobea umebobea, sasa hii inaenda iki slow down, but bado nikikuona ama tukikutana napata uko sawa. Mara ya mwisho tulikutana pale kwa harusi, ulikuwa unakaa poa, uko sawa. Ni nini hiyo yenye ilikusaidia ama ni mawaidha gani ambayo uliweza kupata Ili uweze kufanya kuhakikisha kwamba maisha yako hata hizi siku za mbeleni uko tu sawa bado?
Unajua hii maneno za acting haitaki uende spidi, inataka uende polepole. Pia hii jina yako ya kuact inaitwa nani?
Wilbroda.
Wilbroda haikuletwa na siku mbili ama siku tatu.
Ni kweli.
Hii ni kitu imechukua muda, ndio ufanye nini, ndio uje ujulikane. Kwa hivyo mimi vile umeniuzia swali, mimi si tukuwa ni watu ambao tunatulia na hatutaki maneno ya spidi.
Ehe. Yeah.
Ukiambua kitu unasikiza, na kama hauelewi pia wewe unaambua uulize, unauliza na unaelezewa. But sasa siku hizi ile kitu mimi naona hawa artists wako sasa wako na haraka, na mimi ile haraka yao ndio mimi inanishangaza.
Kweli.
Si utulie tu, ukitulia vitu zitamove, but ukiwa na haraka vitu hazimove. Wewe umeonekana kwa TV tu mwezi moja mwezi mbili, ukifika pale unaanza kuambia watu unanijua. Wacha watu wakujue wenyewe, wacha usiulize watu kama wanakujua.
Si usiulize watu.
Hiyo ndio shida tuko nao sahii, na hawa artists wanatokezea
Na mambo ya kutembea na miwani sasa na kofia, hataki watu wamwangalie, na labda hata watu hata hawamjui, lakini kwa kichwa yake anaona kama anajulikana kabisa.
hawamjui. Wewe tumetembea na wewe hapa, si wewe kwa watu wanakuita, hakuna mtu unamwambia ati mimi ni fulani ama mimi sijaambia mtu mimi ni Mama Kayai.
Kweli. Ni kweli.
Wenyewe wanatutambua kwa sababu ya kuwa patience.
Yeah.
But hawa wasahii haraka zao mimi naona si poa.
Kwa usanii wako wa saa hii, of course kuna wale vijana unafanya kazi nao au vijana wadogo wadogo. Saa zingine unaonanga kuna ugumu because mara nyingi unaonanga watu wanalalamika, wanasema hawa vijana hawana patience hata kidogo. Sometimes do you feel like wanakufika mahali unasikia ni kama hawa vijana mbona tu wasitulie kama sisi vile tulikuwa tumetulia?
Kusema ile ya kweli, mimi hao tuko na wao, mi nawapenda juu ni watu wanasikiza na ni watu pia hata akitaka kwenda mahali anakuja anakuapproach na njia nzuri, anakuambia madhe, mimi leo sitapatikana, niko na shughuli fulani hapa na hapa, naomba ruhusa, tunampatia naenda.
Aha. Sitakuwa.
But kuna wengine hawakuelewi. Unajua pahali mkiwa wengi lazima kuna mwingine anaona kama unamchukia. Sasa ile siku ya kwenda recording ndio mtu anakuambia ati hata kuja. Hiyo hesabu inaingiana kweli?
Ehe, haiwezi.
Haiwezi ingiana.
Atakuwa ameharibia kila mtu.
Juu leo ni yes, leo ni recording. Uje uambie mtu wewe utakuja recording. Unafikiria hiyo part yako tutaifanyaje?
Ni kweli.
Inafaa kama hiyo siku ya recording hautapatikana, ambia watu mapema.
Pema.
Unaona hiyo sehemu yako tutaibadilisha, tutaienda na njia nyingine sababu wewe utakuwa. But sasa ndio nakuelezea katika kikundi kuna watu ambao wanakuelewa na kuna watu hawakuelewi. Sasa kama hao ukikataa kumpatia ruhusa anasema madhi ananichukia.
Ehe.
Mbona fulani akiomba ruhusa yeye upewa.
Anaenda.
Okay, kuna changamoto zake pia. Kuna wale wanakusikiza na kuna wale hawasikizi.
Na mbona inakuwa kwamba usanii saa zingine labda tukipatikana na shida ama ule usanii ukwame kwa muda, unapata msanii anateseka sana, anasumbuka. And compared to wakati wenyu, ile hela ambayo ulikuwa unapokea pale haikuwa kama hela ambayo msanii anapokea sahii. Sahii unapata msanii anapokea nyingi kidogo compared to wewe wakati ulikuwa unaenda pale dirishani pale KBC kuchukua ile vocha ya kala pinki.
Ile vocha ya kala pink ni kweli.
So ni nini ambayo inatufanya ni sisi hatujui kutumia pesa ama hatujui kuwekeza? Ni biashara gani hizo labda basi tunafaa kuwa tunafanya ndio ziweze kutukinga wakati mambo ni magumu, kwa sababu unajua usanii ni kazi ya leo iko, kesho haiko.
Kesho hamna, ni kweli.
What is it that nyinyi wasanii wa zamani, kwa sababu wengi wenyu nimeona wewe, nimeona Lucy, mmeng'ang'ana mmenini, naona Makoha kutana na yeye ndiye kunyuka kuota, naona kila mtu amejipanga tu kivyake, hata kama si kubwa sana, lakini angalau anajiweza.
Anajiweza, ni kweli.
So ni nini hiyo ambayo tunafaa kufanya sisi kama wasanii labda wadogo wenyu, ndio labda tuweze kujikinga wakati mambo ni magumu?
Mi ile tu ningependa kusema wasanii hawa sasa wawache kufake maisha. Unajua maisha si kitu ya kufekiwa, Wilbroda.
I agree.
Hii maisha lazima uishi maisha yako. Unajua ile maisha wewe unaishi sio mimi naishi.
Ni kweli.
Kila mtu ana maisha yake ya kivyake na yeye mwenyewe ndio anajua. Sasa kwa mfano mimi niende nikahae gari.
Si nimefanya kazi nikapata mapesa yangu mengi. Sasa badala ufikirie kitu ya maana, wewe unafikiria kwenda kuhaya gari. Kahaya. Kaya umehaya labda miezi 3 ama miezi 4. Na wale watu wanataka pesa zao. Pesa zimetumika, time ya kurudisha gari imefika, umerudisha gari. But mimi nikikutana nawe unaniambia gari ni yako. Hizo mahesabu haziingiani. Urudi ukaenda ukakomboa hizi manyumba zinakombolewa zinaitwa nini?
Hizi ma Airbnb.
Ehe, uanze kutuambia huko ni kwako na si kwako. Pesa zikisha ushashi. Ni kweli Wilbroda, mimi nakwambia ukweli.
Kweli, ni ukweli.
Pesa zikishaisha ile nyumba lazima utatoka. Ukitoka unarudi wapi? Pale pale ulikuwa. Sasa hii pesa ya kwenda kuhaya gari na ya kwenda kukomboa hizo nyumba ungezichanga changa hata uende pale kama Njiru, hizo sehemu zingine ununue kashamba kako hata kama ni kadogo, ujue nina shamba pale. Utafute tena zingine uweke kanyumba kako hapo. Ile kitu itakudai kwa hiyo nyumba ni maji na stima.
Stima.
But hakuna mtu atakuja kugonga mlango nataka rent.
Ni kweli.
Unaona hapo ushajitoa kwa rent. Sasa lakini hawa wa siku hizi hawataki, sio wanataka mastarehe mingi.
Kweli.
Hizo starehe mingi kama hawa nyinyi mtawasha saa hii itawasaidia.
Huwa unatembea kawaida, tuseme hata mali unaishi, huwa utembea kawaida, uende dukani ununue nyanya, vitunguu, ingie supermarket, ama watu kila Mama Kayai, Mama Kayai, Mama Kayai?
Mimi naendaga mi kwa hiyo area kwangu kwanza waniniiti Mama Kayai. Wananiitaga Mama Ali. But nikienda kama kwa supermarket huko ndio unasikia Mama Kayai, Mama Kayai. Kwanza nikiingia Naivas huko ndio mimi nakuaga na shida kwa sababu wafanyikazi wote ni kama wanataka kusimamisha kazi, tuanze kupiga story.
Story.
Naambia nyinyi mtafutwa kazi bure, hebu endeleeni na kazi zenyu. Na wasalimia tu juu juu nikifanya mashughuli zangu natoka, na kwa barabara pia. Unajua huwezi kuavoid hii kitu.
Hawezi.
Juu hii kitu ni Mungu amekupatia hiyo kipawa. Kwa hivyo mtu mwingine akikuita usianze kutumia lugha chafu umtukane ama nini.
Ni kweli.
Msalimie na uachane naye, kila mtu anaenda kivyake. Mimi saa zingine watu wananiitaga Mzee Ojwang.
Hata mimi Mama Kayai mara mingi sana, by the way.
Hata wewe sasa unaona huwezi jam. Kwa nini ukasirike?
Hawezi, hawezi.
Hiyo ni kazi yetu na tunaikubali.
Ni kweli.
Kwa hivyo hivyo tu ndio maisha yanaendaga hivyo. Yeah, mi huitwa sana kila mahali. Yeah.
Nimeona umeingia.
Nimejaribu kwenda mpaka kwa night club najificha kwenda kucheza marumba yangu, najificha lakini bado nakupa.
Mama Kayai unaendaga night club?
Kwa nini siende? Kwani nina kasoro gani?
Ai, na si hata basi hata ningekupeleka leo tu ukamate hata kauji kidogo. Na
Wewe unachukulia ati siendagi? Wewe Wilbroda, wacha mchezo. Mtu saa zingine
Lakini hata mama yangu imagine mimi umpeleka night club, kwa hivyo
unajipatia raha we mwenyewe, usingoje kupatiwa na mtu yoyote.
Kabisa, kabisa.
Ukikaa huko ndani ndio sasa uzee inaingia mawazo.
Mawazo,
Sasa si utoka mimi na Lucy tunaenda Mombasa, tunaenda tunajienjoy na tunarudi.
Ala.
Na ndio nakwambia tukifika huko hata kujificha inakuwa ni shida.
Inakuwa ni ngumu.
Nakwambia si kuwa na tabu. Sasa tunangojea pahali pana giza ndio tunaenda kukaa hapo. Tunacheza cheza madansi yetu huko ya marumba na nini. Tunaanza tunatoka tunaenda kulala. Lazima ujienjoy, Wilbroda.
Unakunywanga nini? What's your poison?
Mimi nakunywaga soda.
Ah, Mama Kayai, wacha.
Walai mimi nakuapia mimi sikunywagi pombe. Hata uliza watu watakwambia mimi sikunywagi pombe.
Lakini ile mziki
Nilikuwa lakini nikawacha.
Ukawacha.
Ya, nilikuwa inaniletelete matatizo nikasema wacha ikae kando.
Okay.
Yeah.
Na nimeona umeingia kwa mtandao na kutananga na hizo skits zako kwa nini? Kwa Facebook sana sana. Ni nani huyo alikuencourage ama nani alikusaidia mpaka ukaingia? Kwa sababu mara nyingi saa zingine hii mitandao hutuchanganya, hata mimi mwenyewe. Saa zingine apate na nichanganye, inabidi nichukue hawa vijana ndio wanisaidie.
Wakusaidie. Yeah. Mimi kusema ile ya kweli hata sijajua. Wacha nikwambie tu kweli, vitu zote unaona zinafanyika pale, mimi mwenyewe ndio najifanyiaga kwangu. Ama nikitoka hivi kwa barabara nikikutana na kina Exodus, naambia hebu tufanye hii.
Yes.
Exodus naye ni kijana mzuri sana. Akataagi.
Nimeona skits zenyu.
Tunapiga na ananiambia madhe nisaidie hii, na mimi namsaidia.
Saidia.
Hivyo tu. But hata mimi pia hata nilikuwa namwambia Mwakideu, mimi natafuta watu wa kunisaidia kunifanya niweze kuinuka katika mtandao. Juu bado Wilbroda niko down.
Okay.
Lakini najua tu ndainuka kwa sababu mimi nimekubali.
Ni kweli.
Unajua wengine wanasema sasa unaenda kwa mtandao kufanya nini? Nikamwambia nyinyi hamuelewi. Lazima tuende na wakati.
Lazima.
Itafika tu pahali hizi maneno za TV hapa hazitakuwako.
Kweli.
Kama utakuwa hujajiingiza saa hii, Ujue hiyo time nyingine utakuwa umepitwa na wakati.
It will be too late.
Yes. Nawaambia watu wengine wananisomea, naambia nyinyi we someni tu mpaka mchoke. But
Lakini si unaona nafurahia because kama hizo zako na Exodus nimeona hata ile umevaa miwani anakuuliza umevaa nini hii. Kuna ile umeintroduce wa mama wako wa chama.
Wachama, si ndio?
Sasa si unaona natazama.
Sasa kuna wengine wananiambia madhe, wewe unafanya makosa. Naambia makosa gani sasa nafanya? Mimi situkani mtu kwa mtandao.
Iko sawa kabisa.
Si tuna nini tu. But kuna watu wengine hawaelewi, but wataelewa baadaye.
Baadaye kweli.
Saa ile itaanza kuwa affect ndio watajua huyu mama alikuwa anafanya nini.
Ukitaka usaidizi hao vijana huyu na huyu ni wazuri sana kwa hiyo mambo ya mtandao. If you just need some help au unawaita tu, hakuna kitu hata unawapatia.
Ni sawa.
Nawalipa pesa mingi sana hawa vijana. Kwa hivyo watakusaidia tu. Madha akiwapigia mnamsaidia. So
Aidha lazima tuingie kwa tuende na wakati. Ya, wale nawaambia wale wa katika hii sanaa yetu na wako na umri yangu, ingieni kwa hizi vitu, wacheni kuogopa. Hii kuogopa itawasaidia kitu.
Kweli.
Wacha tuende pamoja tu, kama ujui ni vile Wilbroda anasema, ujui mtafute, muulize swali atakujibu.
Kabisa.
But watu pengine wanakuogopa.
Msiniogope, mi sikulangi watu waki. I don't bite.
Huyu mtafuteni pale yote, na mtu akimtaka hata nitafute mimi nitakutafutia.
Huyu kabisa, kwa sababu mara nyingi si wasiliana sana.
Yeah. Yeah, kwa hivyo ni vizuri tu nini? Tuende na wakati. Yeah.
So hebu nikuulize, tuseme saa hii nikakuitia kazi, tuseme nataka labda urepresent, let me say a brand like tuseme Naivas ama Royco, unakwanga na manager ama wewe utakaa pale mezani na unegotiate rate zako we mwenyewe?
Mi kusema ile ya kweli, mi nikipata kazi kama hizo, kuna msichana fulani ye unisaidie, mi umuite umwambia twende, kuna kazi fulani nimepata, twende ukanizungumzie. Juu mi peke yangu kusema ile ya kweli siwezi. Inafaa at least mtu anakuwa na manager, hata kama si wa kila siku, but kitu kama hiyo ikitokea, unamuita anakuja na kuongelea kwa niaba yako yeye.
Inakwanga ngumu. Nafikiri ndio kwa sababu ume maintain Mama Kayai.
Na sipataki hizo vitu, na kila siku nawaambia Wakenya niitieni hizo commercial nifanye hawaniiti.
Aki. Hebu tutafutie kaskit tufanye na yeye na ni Alulu. Utatuandikia kitu tufanye. Tutakuja hata kama ni mpaka pale nyumbani.
Mimi hata usishukue na shughuli ya kuja kwangu, niite.
Aki.
Mimi nilimwambia Lulu, sasa ile mimi sina shughuli, mimi sina shida, mimi ndakufuata. But kama nina shughuli, na nilimwambia Lulu, hii maneno ya kuniambia ati kesho, mimi siko huko. Lazima tukae tupange, tujue ni aje tuna.
Upange.
Nasi tumepanga tu na yeye bila ya wewe. Na nina namba yako na sikutaka hata kukusumbua.
Na kwa sababu
Juu wewe pia kwa nini umenitumia Lulu? No, kwa sababu ya mipango ya job.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe una mashughuli nyingi naelewa. Sikumlet down, muulize kama kuna mali nimemlet.
Hapana.
Tumeongea mpaka leo. Nikamwambia mimi niko rehearsal, nikimaliza rehearsal tutakutana. Na si nimekuja.
Umekuja na ni kijana wa heshima pia.
Wote wako na heshima. Kwa hivyo
Huyu ndio kidogo
ana neno, yuko tu sawa.
ako sawa.
Nimemsikia akiongea pale, yuko sawa, wewe ndio umuelewi. Si ndio nakwambia kama utamuelewa mtu utaona ni mbaya. But ukimuelewa hana shida.
Kweli.
Yeah.
What do you like to eat? Ni nini chakula chako kile kinakwanga favorite? Ile ukiwekewa mezani unakwanga tu zile za yes.
Mimi unaona ukiniwekea tu ugali na kuku na mrenda. Bas.
Aha.
Hizo ndio favorite zangu kabisa.
Uko sawa. Sasa lakini sasa leo umesema sijui uko na shughuli, uko na nini.
Mimi haki kuna mahali hata si nimekwambia wewe na Mwakideu mimi nawaheshimu sana.
Asante, asante.
Mi sehemu zingine mi wastaki kwenda maneno na kuhojiwa. Sijui ni kwa nini, ni kitu tu mimi yani nimeizoea tangu zamani. Na ikaingiana na ikakuwa hivyo. Wami watu wananiambiaga mi uringa, lakini si kuringa, mi sitakagi.
Nafikiri pia iko sawa hivyo mam, kwa sababu mara nyingi unapata katika haya mahojiano kuna kitu ambayo utasema na zile watu wengine wataichukulia vibaya. Kesho asubuhi unaamka unapata wewe ndio una trend kwa mambo haujui, unashindwa hii nilisema wapi, because unapata ya kwamba kuna watu ambao huchukua vitu na and they make it very big pale kwa mtandao, na inakuwa ni kitu ambayo huwezi hata kujitoa, unashindwa hata sikusema kitu kama hii.
Haujui. Ni kweli. Na tena sasa unajua ubaya ni kuenda wanatangaza gati artist ni maskini, wanakufa maskini.
Kwa hivyo
Lakini wakayokijua sisi si wote. Kunao ndio wale wamepata pesa zao na hawakuzitumia na njia nzuri. Ndio hao wanafanya tuonekane kama hatujielewi. But tunajielewa, Wilbroda.
Kila mtu ndio nimekwambia wewe vile unavyoishi si ndivyo mimi naishi. Kila mtu ana maisha yake. Lakini sasa unaona tumewekwa kwa grupu ambao ati hawa artists hawana kitu, hawa watu ni artists ni maskini.
But the reason why sisi tunafanywa hivyo ni kwa sababu sisi tunaonekana. Kuna pia watu ambao wamefanya kazi kwa benki lakini wanakufa maskini, hawakuwekeza.
Hawa, ni kweli
Kuna yule ambaye alikuwa ni daktari lakini naye pia hakujipanga.
hakuwekeza
The only difference ni kwamba sisi tunajulikana ndio kwa sababu wanatuzungumzia zaidi.
tuna okay, nimekuelewa, ni sawa kabisa.
Kila mahali kuna tu watu wako hivyo.
Kila mtu, kila watu wana changamoto yao, si artist peke yake. Kwa hivyo wale mnatuambia ati sisi ndio hatujiwezi, kuna wengi but ni vile hawajulikani.
Si artist peke yao. Ni kweli. Sasa tukimalizia, labda just some advice ambayo maybe unaweza patia wale wasanii ambaye anakutazama angependa kuingia katika ulingo wa usanii, maybe tu kitu ambayo unaweza kuambia, waambie hii artist ndio uweze kufika mpaka umefika hapa mpaka sasa hii bado una act. What are those things ambazo umeshikilia, zile values ambazo umeshikilia ndo zimekusaidia hadi sasa?
Mimi nasisitizia tu majambo kadhaa. Kitu inaitwa heshima na subira. Haraka ndio mimi nasema wacheni. Wacheni haraka, kujeni tu pole pole. Mi husema Wilbroda haijajengwa na siku moja ama mbili. Mama Kayai haijajengwa na siku moja ama mbili.
Kweli.
Haki tumesweat ndio tukafika hapa tulipo. Ndio hata ukiingia hapa town unasikia Wilbroda, Mama Kayai. But sasa wewe ukianza kusema hapa umeact mwezi mbili umeonekana Citizen ama radio TV yoyote ingine, ndio unaanza kusema tu umejulikana, unajidanganya. Hii kitu lazima ukuwe na subira.
Kweli.
Hii haraka ndio mbaya. Mimi nasisitiza tu tukuweni na subira na tusikuwe na haraka na tukuwe na heshima.
Kweli.
Ukiwa na producer wako ama director wako ama artist mwenzako yoyote mwingine, ni vizuri unamheshimu. Director akikwambia kitu msikize, sababu hii kazi yetu ni director na producer.
Ni kweli.
Hawa watu wawili usipowasikiza hakuna pali unaenda. Na artist wenzako pia uwaheshimu, sababu kuna kitu unaweza kosa kuisema, artist mwenzako akakusaidia na ukaisema nikawa smart.
Yeah. Na wewe mwenzako atasema.
But sasa hii haraka haraka za hao vijana ndio mbaya. Ni watulie tu.
Kweli.
Na mkiwa na swali, mkitaka kusaidiwa pia mnaniambia. Sitaki kupeana namba yangu ya simu kwa sababu ndasumbuliwa sana. But
Labda pale kwa mtandao labda.
kwa mtandao ndio, mtu akitaka kuniongeleza kwa mtandao mimi niko sawa.
Okay.
Yeah.
Na imekuwaje hii sasa ni ya mwisho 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 mwisho.
Hata isikuwe ya mwisho, ongezea na uongezee na uongezee. Mimi niko na wewe hapa. Leo ni siku yako.
Kuna wale ambao ulianza kuact nao sasa, kama vile unazungumzia Lucy, na ikaja ikawa ya kwamba nyinyi mmekuwa marafiki mpaka sasa hivi, kwa sababu mkianza mlikuwa wasichana wadogo na sasa mmekuwa nyinyi ni watu mko mpaka na wajukuu.
Yeah.
How does that feel ya kwamba umekuwa na huu urafiki ambaye mlianza naye kule zamani na mpaka saa hii na bado urafiki wenyu umekita? Ni nini hiyo yenye imefanya mpaka mkawa na hiyo heshima ya kwamba bado mnafanya kazi pamoja na hata nje ya kazi bado mnashirikiana kirafiki? Ni nini hizo ambazo zimewashika hivyo pamoja?
Unajua Lucy na huo Maliwaza unasikia nikikwambia, Lucy kwa ilikuwa ni ziwani. But tumekuwa tu pamoja, walikuwa wanakuja Majengo, tunakuwa pamoja, tunacheza, tunaenda ziwani hivyo. Na isitoshe pia tulisoma shule moja St. Bridget.
Ah, oh, ulikuwa St.
Tukiwa yeah, sisi watatu.
Bridget.
Sasa unaona tumeanza na tukiwa wadogo mpaka tumekuwa wakubwa, alafu Mungu akatujalia tukaingia kazi moja sisi wote.
Yeah.
Ndio unaona tumekaa na heshima, hatukosani, hatugombani. Ni kwa sababu tu ya kulelewa mahali pamoja sisi wote.
Na watoto wenyu wajukuu wanajuana.
Wote wanajuana. Sasa kitu cha ajabu, watoto wangu mimi siku moja nimwambie hebu twendeni nikawaonyeshe pale mimi nimezaliwa.
That is so amazing.
Nikawachukua watoto wangu nikawapeleka Majengo. Nikamwambia mnaona hii nyumba hapa ndio nimezaliwa, na watoto wangu wananiambia mama wacha uongo. Hawakubali.
Mbona?
Sijui mimi Wilbroda wanaona gati wao wamenikuta tu pale niko, wanaona sasa mimi nilikuwa tu hivyo.
Ilikuwa maisha ya chini. Yeah. Ulikuwa hapo.
Kaambia huku ndio kwetu, ndio nimezaliwa na ndio nimelelewa.
Hapa ndilikuwa home.
Hapa naambia hapa ndio ilikuwa home kabisa. Lakini sasa hii siku hizi wameanza kunini kukubali. Mbeleni walikuwa maanake wanaona hata ngeujua nasema maneno ya Majengo.
Majengo.
Sema huyu mama kweli alizaliwa Majengo.
Mko wangapi kwenyu? Mlizaliwa watoto wangapi?
Tuko wasichana 6 na wavulana 2.
Okay. Na wewe tu ndio uliingia kwa usanii.
Peke yangu, imagine.
Peke yangu Wilbroda.
Lakini niache pia kusema sana kwa sababu hata tuko wa sita.
Na wewe kwenyu wewe mko wangapi? Na mumeingia usanii wote.
Mimi peke yangu tu.
Sasa unaona.
Wengine wote wako na kazi.
Na sasa Wilbroda
Kazi vya vyeti. Viko na vyeti, wamehitimu na vyeti. Mimi wanaona hii yangu tu ni ya hivi hivi.
mpaka wanadharau yako. Lakini bora bora kulala na kula. Na siku ingine nilikuona huko kwenyu mnakula nyama, ugali, sijui na samaki. Mbona hukunialika?
Akiwoyema. Aki, lakini wacha nikwambie, mamangu anakuja kesho kutwa. Aki anaweza furahi kikutana nawe na nikupikie. Si uje Mama Kayai?
Mi akishakuja niambie.
Kweli? Utanitembelea kwangu?
Ndakuja, kwa nini sije?
Na nitakupika. Na mimi napika pilau nzuri sana, wachana na hii pilau yenyu yenye mnajifanyanga nayo hapo nyi watu wa Majengo.
Wewe Wilbroda huwezi nishinda na pilau.
For real?
Uwezi. Mimi na Lucy uwezi.
Aki.
Tena sikio tutakuja na Lucy.
Mkuje na aya yake itakuwa furaha. Imagine I will invite you.
Huko ushago kwanza ndio ningefurahia sana sana.
Ungefurahia kuja ushago? Ushago kwetu ni Siaya.
Niliona. Lakini ukitualika tutakuja, don't worry. Si tuko na wewe.
Na we nyumbani wapi?
Tunakushikilia. Kwetu ni Tiriki, ushago kwetu kunaitwa Seremi.
Ushago, ushago.
Huyu Walulu anajua.
Watiriki ndio wale Watiriki si ndio wale ukula watu ama ni Wagisu?
Ah, wewe usituweke kwa hiyo picha mbaya. Usituweke kwa hiyo picha mbaya. Si hatukulagi watu, si tunakulaga kuku.
Kuku, oh, mkuli watu.
Kuku nayo utatuambia.
Kuku mnararua kweli kweli.
Ah, hiyo tuko sawa.
Basi tuko na date. Mama akija nitawaalika.
Haina shida.
Na mama pia ni mpenda rumba.
Na
Sasa utasikiza rumba, yule wa kunywa uji anywe uji, yule wa soda anywe soda.
ni sawa, hakuna neno. Salimia Jackie sana.
Nitamsalimia Vike, nitamsalimia.
Mwambie Viki nimemsalimia. Siku nyingine tukutana naye tu tangu siku ile tukutana na harusi sijawahi muona tena. Msalimie.
Yuko naye shughuli zake ni nyingi sana sana, akisafiri akienda Vihiga.
Pande hiyo. Okay.
Sawa sawa. Ai mam, nimefurahi.
Hata mimi nimefurahi.
So unaona ilikuwa ni rahisi, ni story tu.
Da, iko tu sawa.
Haina mambo mingi.
Uone nakwambia haina maneno.
Haina maneno.
Ukinitaka tena we niite tu.
Nitakuita.
Sawa.
Nitakuita, lakini mama akija nitawaita na Lucy.
Haina shida. Sawa.
Nitaagiza mpaka gari, hata msiendeshe magari yenu. Gari ije iwachukue mpaka mlangoni, iwalete kwangu na iwarudishe.
Na iturudishe. Na nilimwambia Lulu, mimi mkinitaka nichukueni kwangu na munirudishe.
Mbona hukufanya hivyo?
But hakufanya hivyo, mimi nilikuwa rehearsal. Nilikuwa rehearsal.
Ulikuwa rehearsal.
Sasa nikamwambia wacha nijipange pange ndajileta.
So whatever you're rehearsing kitakuwa pale kwa TV.
Itakuwa. Lakini si hata sasa ya kuonekana Monday ziko karibu 4-5. Hii tu ni kuongezea.
Mnakuanga mmesha shoot way ahead.
Tushashoot ya. Si ati hiyo tunashoot Monday ndio inatokea hiyo Monday nyingine, hapana.
Yeah. How was it losing mzee?
Wewe tulikaa siku sijui ngapi kama hatuongeleshani, tumeangaliana hivi. Kina Mogaka wanasema sasa kutaendaje madhe? Naambia Mungu ndio anajua.
Aki.
Sisi tufanyeni matanga, mazishi kishaisha, kuna vile Mungu ametupangia. Na mimi nashukuru Mungu alitupatia tu nguvu na uwezo, na mpaka sasa bado tunafanya.
Mnaendelea.
Tulibadilisha tu vitu kidogo kidogo na ikakua.
Okay.
Unajua Vitimbi, uzuri wa Vitimbi Jackie, si jina ya mtu. Hapana. Hii kipindi ingekuwa kama ile yenyu ingepotelea.
Sasa ingepotelea kweli.
Yeah, but Vitimbi ni Vitimbi.
Ni Vitimbi.
Hata mimi leo nikitoka na kina Mogaka wawe na nguvu ya kuendelea, wanaendelea.
Wanaendelea.
Juu hailengi mtu.
Yeah.
Hapana.
Do you watch yourself?
Inalenga watu.
Like saa zingine huwa unajitazama?
Every Monday saa 1:30 niko hapo.
Auonangi ni kama wa hapa si ningesonga hivi.
Mi mpaka ukosana na watoto wangu hivyo, mi pia ujicorrect. Sema ai, hapa sikufanya vizuri. Lazima ujiwatch, usipojiwatch utajua makosa yako.
Hautajua kweli.
Si mi hata mi, si mimi, hata kina Ole Matope, kina Mogaka, tukikutana Tuesday tunaambiana jana tulijitupisha mbao. Na ni kweli. Manake si tumeona kipindi jana, tumeona makosa imetokea, tunaambiana next time tusirudie hivyo, tunarekebisha.
Sasa mnarekebisha.
Hiyo kuwatch ni muhimu sana sana.
Ni muhimu.
Usifanye kitu uachane nayo, angalia, utajua makosa na utajua uzuri ni gani.
Kweli. Ni kweli.
Yeah.
Nimemaliza. Uko na swali lolote kwangu?
Mimi niko na swali, nasikia tu watu wanakuambia wanakumiss kwa TV, si urudi kwa TV.
Sijui sasa nitafanyaje. So nitafutie nafasi kwa hiyo kipindi.
Nikutafutie sio station uko nayo, si wako na TV, si wakupatie chance?
Hapo nikianza kukuelezea ni hadithi refu.
Waambie wakupatie na wacha nikuambie Jackie, ile shida tuko nao sisi artists.
Ni hadithi refu sana.
Pia huku hapa Kenya si watu wengi wanatukubali. Do you know sasa kama vile huko kwa hiyo station huko, hao hao ndio wangekupatia kazi wapi?
Kabisa kabisa, vile nilipokuwa Citizen walinipatia kazi pale pale.
Ya television. Yeah, wangekuja wakakwambia fanya hivi. Hii kipi anzisha hata kama si ya Baba Shirandula, anzisha kitu inakaa hivyo. Hivyo ndio wangekusaidia. Sisi unaona KBC hawajawahi tuachilia. Hatuko radio but hiyo TV wametushikilia na mikono miwili sisi na vioja mahakamani.
Haijawahi. Kabisa kabisa,
Mi imagine kama tungekuwa na station nyingine tungekuwa tusharushwa nje.
ni kweli.
But KBC ni first class. Wanajua kuangalia artist wao. Na mimi hata hii station wewe huyu Wilbroda yuko wapi? Mpatieni huyu mama kazi bwana. Huyu mama anajua kuact.
Uzuri hata last week nilikuwa na CEO nikamwambia bwana CEO, sisi wasanii hapa tutumieni, tutumieni.
Patia huyu mama. Yes, patieni huyu mama kazi. Patieni huyu mama kazi, hata sisi tuko hapa tutamsaidia.
Asante kabisa.
Akilemewa tutakuja tumsaidie. Kwa hivyo mi naomba tu huyo CEO, hebu patieni Wilbroda kazi.
Jamani.
Wacheni, kwa nini ende act station nyingine na nyinyi ndio mnamtumia?
Kabisa.
Hebu mtumieni huyu mama kwa njia ile inatakikana.
Na niko kwenyu kila siku, niko kwenyu hapo kila siku asubuhi mpaka jioni.
We hata usijitetee, kila siku Wakenya wanajua huyu yuko na anaongea. Patieni mama kazi kwa TV.
Asante mama.
Hata naweza kuja huko kwa hiyo station yenu nione huyo CEO wenyu.
Kabisa, na kwanga hapo third floor.
Ndakumkujia. Ndamkujia. Ndamkujia nikuje nikuombee kazi.
Kabisa, si ndio?
Sawa sawa.
Thank you so much. Nimefurahi sana kukaa na wewe.
Sawa.
Sasa chakula chetu tutakule ni ile utakula sasa, utakulia kwangu. Maana yake leo umekuwa na shughuli.
Haina shida. Haina shida kabisa. Mimi nimeshukuru na nimefurahia.
Asante sana. Asante. Thank you so much.
Sawa sawa.
Ukienda nyumbani wapatie salamu watoto na wajukuu wote.
Wajukuu wote na we pia.
Asante.
Pia wewe upatie salamu zangu, mwambie nimwasalimie.
Nashukuru.
Na umwambie mjukuu nakuja. Yeah.
Nitamwambia atafurahi.
Sawa.
Atafurahi sana. So guys, thank you so much.
Asante.
This has been amazing. Nimefurahia kukaa na mamangu wa industry. Imekuwa ni siku njema sana. Mola wabariki, muwe na weekend njema. Ni mimi wenyu Jackie Nyaminde na
Mama Kayai Vitimbi.
haya basi, sisi hao.
Bye.